Kuna screenshot ya maneno ambayo inasambaa sana sasa hivi mtandaoni, maneno ambayo yameyazungumza Alikiba. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza Alikiba aliyazungumza maneno haya wapi, kwenye chombo gani cha habari? Na nimeona kuna baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wananitag, hiyo ndio ikatufanya sisi tuweze kutafuta tujue ni wapi ambapo Ali aliweza kuyazungumza. Sasa hii ni interview ambayo Alikiba aliifanya kama siku 4 zimepita na DJ Fani kutokea Burundi. Na by the way niliiona, sema sikuchukua muda kuconcentrate kuiangalia, lakini baada ya kuonekana maneno haya yanasambaa sana, ikabidi tuitafute interview hii tuisikilize vizuri. Na hapa tumeanza kwa kuweka kipande cha kwanza ambacho Alikiba anasema kwamba ni bora afe huku jina lake likibaki linaheshimika kuliko kufa na jina lake likiendelea kuzungumzwa vibaya.
Zamani ulikuwa ushai kusikia naitwa Alikiba for real? Ushai kusikia hiyo? Naamini kwamba mimi niko real sana. Unajua maisha mengi ya wasanii haswa haswa Tanzania, wengi wanakuwa wengi wao, sio wote, wengi wao wanakuwa wana fake lifestyle. Ukifake lifestyle, sasa wale watu ambao wanakufuatilia unawadanganya, lakini muda mwingine wanapenda kuona vitu ambavyo unafanya, like kama unaongopa labda una kitu fulani au unafanya una nini au unasema kitu fulani, unaelewa? Yani ni kucheza tu na akili za watu, lakini sasa ukiwa mkweli kidogo kama hawapendi, unaelewa? Hawapendi au hawawezi kufuatilia mpaka wadanganye. Lakini kiukweli mi napenda kuwa real, niongee vitu vyangu, nifanye mambo yangu ambayo yako very positive. Sipendi vitu nafanya vikanishushia heshima. Ni vizuri nife, ni bora nife nikiwa naheshimika kuliko kufa afu watu wataniongelea vibaya, wakasema kufa umekushusha thamani, umeonekana labda mtu fulani haufai. Lakini siku nimeacha jina langu, lakini na heshima iko kwamba nilikuwa mtu fulani ambaye anajiheshimu.
Well, sasa hayo ni maneno ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza pengine Alikiba aliyaongea wapi, na hiyo ni interview ambayo ameifanya na DJ Fani kutokea Burundi, na ameweza kuweka wazi hapo kwamba ni bora afe jina lake libaki linaheshimika kuliko kufa jina lake likabaki linazungumzwa vibaya. Kuna nyingine kuhusiana na Mofaya tutaiweka kidogo, lakini wacha tuzungumze kuhusiana na hili.
Yeah, imekuwa ni kawaida sana kwa watu tuseme, jamii zetu za kawaida, wasanii, hata watu wa kawaida, kuishi maisha ya kutengeneza, maisha ya kufeki ambayo si maisha halisi ya watu wengi. Watu kwa mfano, wasanii wamekuwa na maisha ambayo kiuhalisia kwenye mitandao ukiangalia si maisha ambayo wanaishi, na hiyo imekuwa ikifanyika sana. Sasa Alikiba anasema yeye Alikiba for real, anajiita vile, lakini pia jina lake linaelezea uhalisia wa maisha yake. Yeye si mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya kutengeneza, maisha ya kufake. Na nimesema kwamba imekuwa ni kawaida sana kwa watu wengi, ukiacha wasanii, hata watu wa kawaida, maisha ya mitaani, watu wengi wamekuwa na tabia hizo za kutengeneza maisha, kufake maisha na kuishi maisha ambayo si halisi ambayo mtu mwenyewe anakuwa anaishi. So kwa Alikiba ambacho amekizungumza, ni kweli kabisa, tunaona ni miongoni mwa wasanii ambao si watu ambao wanaishi maisha ya kufake, maisha ya kutengeneza, wanaishi maisha yao halisi kabisa. Kuna wakati tulimshuhudia akienda sokoni mwenyewe kununua bidhaa na vijana wake wale. Watu wanauliza nakuaje Alikiba anakwenda sokoni kununua vitu, lakini yeye kwake anachukulia kawaida kabisa. Alikiba ni mtu ambaye hana walinzi. Watu wakazungumza pia, mbona Alikiba yeye umeona hatembei na walinzi, yani bodyguard. Yeye akasema Mungu pekee ndo anayemlinda na si binadamu. So ni mtu ambaye anaamini katika maisha yake na anaishi maisha yake yeye mwenyewe. Hii iko wazi kabisa na hakuna ubishi, amezungumza hivyo, ni kweli kabisa. Na ni kweli, unajua baadhi ya mashabiki wa muziki kutokea Rwanda, Burundi, kutokea Kenya, Uganda na baadhi ya maeneo, wao wamekuwa wakifuatilia sana Tanzania huko kwenye pages kubwa kubwa za udaku au pages za wasanii pia, kuangalia wanaishi vipi. Wanafahamu kabisa msanii huyu anaishi kwa skendo, msanii huyu aishi kwa skendo. Umemsikia yule mtangazaji alivyokuwa anasema kwamba Alikiba yeye si msanii ambaye anaishi kwa skendo. Kwa nini Alikiba haishi kwa skendo? Unajua zile. So amezungumza na ni ukweli kabisa. Na kwa upande mwingine kuna wasanii wao maisha yao mengi ni ya kuongeza sifuri mbele, ya kutengeneza. Na Kiba amesema baadhi ya wasanii, si wote, lakini kuna baadhi ya wasanii wao wanaishi maisha ya kutengeneza. So ni issue ambayo ipo na yeye amezungumza, of course iko sahihi, tunaona maisha ambayo anaishi wala si maisha ya kutengeneza. Yeah.
Na kingine ambacho wamekijazia hapo, anasema kwamba jamii nayo imekuwa inapenda aina ya maisha hayo, kwa maana kwamba inapenda kudanganywa. Ndio maana watu wengi kwa mujibu wake anasema wamekuwa wakifake ama kudanganya maisha. Sasa kuna lingine ambalo wamelizungumza kuhusiana na Mofaya, na watu wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje Mofaya haingii sokoni. Hii imekuwa ni maswali kila siku yanazaliwa, Mofaya Mofaya, na Alikiba mwenyewe sasa hapa ameweza kuelezea ni kwa nini pengine bidhaa hii imeweza kuchelewa sokoni.
Nilikuwa nimechukua hiyo break kwa sababu ya business ambayo nafanya, so tumefanya research sehemu zote, hata Burundi vile vile. Nilituma researchers wangu ambao walikuja kufanya, watu ambao wanahakikisha drink iko katika kiwango bora, kwa sababu kila nchi ina viwango vyake vya sukari labda, naelewa vitu kama hivyo. Kwa hivyo tayari na Rwanda vile vile. Sasa hivi tunataka tuelekee Kongo, tukishamaliza tuna launch kwa pamoja sehemu zote, mnaipata vinywaji.
Sawa, sasa kama ulikuwa unajiuliza swali la pengine ni lini Mofaya itaingia sokoni, kwa hiyo inabidi usubiri mpaka research ambayo anasema anaifanya Alikiba ikamilike, kwa sababu anasema Tanzania tayari, na amezungumzia hapo Rwanda na Burundi kwamba ashafanya research kuhusiana na viwango vya sukari, kwa mujibu anachokiongea yeye kwamba viwango vya sukari baadhi ya nchi vinatofautiana. Tanzania tuna viwango vyetu, nadhani pengine na Burundi na Rwanda wana viwango vyao, kwa mujibu wa alichokizungumza yeye mwenyewe Alikiba. That's why anasema kwamba alituma watu wake wakafanya research, na baada ya kujiridhisha ni viwango gani ambavyo vinatakiwa kwa nchi husika, viwango vya sukari, basi Mofaya itaingia sokoni na itaweza kuuzwa. Na anasema kwamba itazinduliwa East Africa nzima, kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, lakini vile vile na ndugu zetu wa Kongo wataweza kupata kinywaji hiki kwa wakati mmoja.
Yeah, Mofaya ni kinywaji na unafahamu kwamba lazima kama ni kinywaji basi hata afya za watumiaji ziwe salama. Sasa kufanya research ni kitu poa sana katika biashara. Uangalie watumiaji wa bidhaa yako wako salama muda gani, muda wote lazima wawe salama ambao ni watumiaji wa kifaa chako. So kwa Alikiba kufanya research kwenda Burundi, kwenda Rwanda na nchi nyingine kufanya research kwa ajili ya kuangalia ubora wa bidhaa yake yupo sahihi kabisa. So ndio maana amekuwa kimya kwa muda, unajua zile. Kwa hiyo lazima azingatie masuala kama hayo. Lakini pia katika biashara yoyote lazima basi ufanye research, wanaita feasibility study, kuweza kuona biashara yako utaifanya vipi ili kwenda vizuri zaidi, kwa sababu lazima uangalie pia faida na hasara. Sasa kama unafanya biashara ya labda let's say ni hivyo ni kinywaji, alafu uzingatie issue nzima ya usalama ya watu, ni bora kuzingatia hilo ili kuhakikisha kwamba wateja wako wanakuwa salama muda wote. Sasa pia itakuwa ni kitu kubwa sana kuizindua Afrika Mashariki, yani nchi zote hizi itakuwa ni uzinduzi mkubwa, na naamini kabisa kila mmoja atafurahia kutumia bidhaa hii ya Mofaya. Tumuombee kila la heri, au sio bwana?
Sawa, lakini nafikiri pengine Alikiba alikuwa kuna haja ya kuweza kuongea, kwa sababu hii ni interview ambayo ameifanya na chombo kutoka Burundi. Kuna Watanzania wa Kenya vile vile, sawa wanaweza kusikia hapa, lakini ilikuwa kwa yeye mwenyewe kwa kuwajali mashabiki zake, kulikuwa kuna haja ya kuweka maelezo clear kabisa, pengine ni kwa nini ama ni kipi ambacho kimeichelewesha hii bidhaa sokoni, kwa sababu nakumbuka demand imekuwa ni kubwa sana. Mashabiki sometimes hata ukipita kwenye page ya Alikiba, kwenye post zake, mbali na kuuliza kazi mpya lini, wengine wanakuwa wanauliza masuala ya Mofaya. Na juzi nilikuwa naangalia kwenye picha ya mtoto wake ile alishare, watu wengi kwenye ile picha, mbali na kuzungumza kuhusiana na picha, wengine wanauliza Mofaya, wengine wanauliza kazi, wimbo mpya unatoka lini. So nadhani kuwa kuna haja yeye mwenyewe kuweza kuweka wazi na kuwajulisha wa mashabiki zake na watu ambao wangependa kuipata Mofaya, pengine changamoto zilizompata, lakini na kipi ambacho kimesababisha kikubwa zaidi hii bidhaa iweze kuchelewa sokoni. Na kwa alichokiongea, of course ina make sense kwa masuala ya kufanya research, kwamba ajiridhishe na kutokana na taratibu mbalimbali za nchi ambazo anaenda kusambaza hichi kinywaji, hopefully itakuwa ni kitu cha msingi vile vile akizifuata kama yeye mwenyewe anavyosema. Ameshamaliza, amebakiza Kongo. Baada ya hapo nadhani watakizindua hicho kinywaji. So kama ulikuwa na maswali mengi kuhusiana na Mofaya, nadhani majibu hapo ushaanza kuelewa ni nini ambacho kimesababisha kinywaji hiki kiweze kuchelewa sokoni, na hopefully kitaweza kutoka hivi karibuni.
Ya, ni kweli, lakini mimi nadhani labda kwa Tanzania hapa watu wangeweza kutumia, kwa sababu kama nakumbuka kwenye show yake ya Funga Mwaka na King Kiba mwaka jana mwezi wa 12 alizindua pale na kikauzwa na watu wakatumia. So mimi nadhani labda kwa Tanzania hapa watu wangeweza kutumia, lakini kwa nchi kama hizo Kongo au Burundi, Rwanda ndio angezingatia masuala ya kuangalia issue nzima ya ubora, hivyo sukari ilivyo katika kinywaji husika. Lakini kwa TZ hapa mimi nadhani angeanza kuuza tu watu wakatumia, kwa sababu tayari walishaanza kutumia baadhi ya wateja.
Lakini yeye mwenyewe inaonekana mipango yake ni kuanza kuuza Afrika Mashariki kwa pamoja. So inawezekana tu ni business plan na tuweze tukasema tunaingilia hizo, hiyo ni mipango yake binafsi. Of course unachoongea kina make sense kwa sababu pengine watu wangeendelea na hii ingeendelea kuitangaza bidhaa zaidi, hata wa Burundi wangekuwa na vibe kubwa kama tayari kingekuwa kimeshaanza kuuzwa Tanzania. So inawezekana ni mipango yake ya kibiashara na yeye mwenyewe na timu yake ndo watakuwa wanaelewa zaidi, au sio? Una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.